Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, Mheshimiwa Benaya Leyuka Kapinga jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, na kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuendelea kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania. Na jambo la pili, niendelee kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Wapo watu wachache sana ambao rais anaposifiwa huko nje wanaumia kweli kweli. Lakini ninachotaka niseme, sisi tunaosimama hapa kumsifia rais ndio tunayoijua kazi ambayo serikali inaifanya. Kwa mfano leo ninaposimama hapa kumsifia rais, namsifia kwa kuutoa mradi wa Mwalimu Nyerere kutoka asilimia 37 alizozikuta hadi asilimia 87 leo hii. Tunapomsifia rais wetu, tunamsifia mradi mkubwa wa gesi asili wa kusambaza katika nchi yetu unapokwenda kupata mwanga chini ya waziri wake January Yusuf Makamba. Ndio maana tunamsifia rais. Kwa hiyo wale wanaoona kwamba tunapomsifia rais wanaumia, wale wachache, mimi nilikuwa na washauri tu, tunapoanza kuzungumza kama hivi, wawe na glasi ya maji wanakunywa, huwa inasaidia sana kupoza chuki na hasira. Yaani mtu mwenye chuki, hasira na wivu, ukinywa maji inapungua. Lakini Mama Samia anastahili sifa hizi na tutaendelea kuzitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni miongoni mwa wabunge wanaohudumu katika kamati inayosimamia wizara hii, yaani kamati ya nishati na madini. Ningependa kwanza kabisa nipongeze kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wasaidizi wao wote kwenye taasisi zote hizi sita zinazosimamiwa, yani TANESCO, TPDC, EWURA, REA, PPA na PBPA na PURA, ambazo hizi taasisi zote ziko chini ya Wizara ya Nishati. Na niseme katika hili kwamba katika mjadala tulikuwa tunatazama na kuishauri serikali hata taasisi mbili ambazo zinajihusisha na shughuli za nishati lakini haziko chini ya wizara, ni vizuri serikali sasa ifikirie kuzichukua taasisi hizo ziwe chini ya wizara. Taasisi kama TIPER na vile vile Puma Energy ambazo ziko chini ya msajili wa hazina, zinafanya kazi chini ya msajili wa hazina, lakini zinafanya shughuli za nishati. Kwa mfano leo hii TIPER ingekuwa inasimamiwa na Wizara ya Nishati moja kwa moja, inawezekana kabisa ingeweza ikafanya kazi kubwa na nzuri zaidi kulikoni sasa hivi ambapo imebaki kama kazi yake ni kustoa mafuta tu yanayowekwa katika matenki ya TIPER. Kwa hiyo nashauri serikali hizi taasisi mbili zisimamiwe na wizara, ili wizara ambayo inasimamia shughuli za maendeleo ya nishati izipangie kazi zaidi na kuleta tija zaidi kuliko kusimamiwa na msajili wa hazina ambayo kazi yake ni kuangalia hisa zetu na faida tu zinazozalishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nirudie pongezi zangu kwa serikali kwa kazi kubwa ya iliyofanywa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na hii inakwenda kutusaidia kufanya mambo makubwa katika taifa letu. Na sisi wa Kigoma tumejiandaa kuipokea neema hii, maana tunakwenda kuunganishwa na umeme wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi kuja Kidahwe, na mkoa wetu mzima utaunganishwa na gridi ya taifa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi hii unayoendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Endelea kuchapa kazi na sisi tunakuunga mkono. Na kupitia nafasi hii ni kuombe Mheshimiwa Waziri, katika jimbo langu la Kigoma mjini, eneo la Kagera na Businde, kata ya Kagera na Businde, pamoja na kwamba ziko katika manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini haya ni maeneo ya Pelaban. Mradi wa REA uendelee kuwapa huduma wananchi katika maeneo hayo. Jambo jingine ambalo mwenyekiti nataka nilizungumze ni swala la bei ya mafuta. Nimewahi kulizungumza hapa na nirudia tena.
Nalirudia tena na kujua Mheshimiwa Januari Makamba ulivyo mtu msikivu, chapakazi, mwadilifu na mzalendo. Bei ya mafuta inatofautiana kutoka sehemu moja kwenda nyingine katika nchi yetu, lakini bei ya umeme ni moja nchi nzima, uwe ni umeme wa mafuta, uwe ni umeme wa gesi, uwe ni umeme wa maji, waliounganishwa kwenye gridi ya taifa, wanaotumia umeme wa majenereta, wote umeweka unit ni bei moja. Kwa nini mafuta ya nishati yasiwe bei moja nchi nzima? Jambo hili naomba ulifanyie kazi, linawezekana. Leo tunavyozungumza, Kigoma lita moja ya mafuta ya dizeli na petroli ni shilingi 3,034, lakini Dar es Salaam ni shilingi 2,871. Ukinunua lita 1,000 tu, tofauti yake ni karibu shilingi 180,000 kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma. Na huku ambako bei inakuwa kubwa ndiko ambako watu wana maisha magumu, ndiko ambako kila kitu ni bei kubwa. Kwa hiyo embu kaa na wataalamu wako, una watu wazuri, mtazame jambo hili. La pili ni lile ambalo limeelezwa na wenzangu kuhusu mafuta, swala la vinasaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikaa hapa bungeni tukaishauri serikali baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya mambo hayaendi vizuri katika swala zima la vinasaba kwenye mafuta. Swala hili likahamishwa kutoka kusimamiwa na EWURA likapelekwa TBS. Lakini huko sasa ndio mambo yanaonekana magumu zaidi. Ndugu zangu, tunataka tufahamu kitu kimoja, kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi. Sisi tunaweza tukajikosoa katika mambo ambayo tunaona tumeamua, lakini tumekwenda kwenye utekelezaji hayaendi vizuri. Yapo mambo ambayo yanajitokeza sasa hivi. Baadhi ya vinasaba vinawekwa, lakini EWURA wanapokwenda kukagua wanakuta hakuna vinasaba. Ni kwamba lipo tatizo. Lakini chini ya EWURA kabla haijaenda TBS, hizi kampuni za SISPA na GFT zilikuwa zinafanya vizuri, na hawa SISPA wameendelea kufanya kazi hapa nchini kwa uaminifu, na sasa hivi wanafanya kazi na TRA. Kwa nini jambo hili tusilirudishe tena EWURA wakalitazama na wakafika mahala wakalifanya vizuri zaidi? Na TBS wana mlolongo wa vitu vingi sana wanavyoviangalia katika ubora, lakini EWURA ni maji na mafuta peke yake. Kwa hiyo bado tunaishauri serikali kurudi nyuma kujitazama, si jambo baya katika kujiimarisha. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepiga hatua kubwa sana na chini ya Waziri Januari Makamba tunaona mwanga wa kwenda kumtua mama kuni kichwani kupata nishati safi. Lakini mheshimiwa, nilikueleza hata tukiwa kwenye semina, umeme ukiwa na shilingi 1000 unanunua umeme wa 1000 unawasha taa. Ukiwa na 2000, ukiwa na 3000. Lakini gesi kuna mtungi wa chini unaanza sijui shilingi 23,000 unakwenda 50,000 ngapi. Kwa wananchi wa kwetu huko vijijini wanapata shida. Kwa hiyo fikiria kuwa na gesi inaanzia shilingi 1000, mtu anakwenda anajaza gesi yake ya 1000 anatumia. Siku akipata 3000 anajaza 3000 anatumia. Kukusanya shilingi 22,000 kwa baadhi ya familia ni swala la kikao cha familia nzima, watu wakae kujadili kupata shilingi 23,000. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, nawatia moyo sana, endeleeni kuchapa kazi kwenye wizara hii, mnakwenda vizuri sana. Asanteni.
Asante sana.